Usiku wa Oktoba 10, 2021 wamekutana watu maarufu mbalimbali ambapo ni kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti, wakiwemo upande wa habari, michezo, burudani, wakiwepo wasanii wa maigizo, lakini pia hata wasanii wa muziki wa Bongo Flava, ambapo wote walikuwa wakizungumza jambo moja ambalo ilikuwa ni kuendana na kampeni ambayo imeanzishwa na kupewa jina la Ongea na Mama. Sasa wakati wasanii wakiwa wanajadiliana pale, kulikuwepo na viongozi pia kutoka serikalini, ambapo alikuwepo mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, lakini pia dasi wa Kigamboni pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge Nape Nnauye. Sasa wakati Steve Nyerere ambaye pia ni kiongozi kwenye kampeni hii akizungumza na wasanii pamoja na watu maarufu waliokuwepo kwenye tukio hilo, alipigiwa simu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wasanii wote waliokuwa wamejitokeza mahali pale, na hiki ndicho ambacho kiliweza kutokea.
Unaendeleaje Mheshimiwa Rais? Mama. Na mama tunashukuru. Ndiyo mama. Tumekukumbusha mbali mama, hongera mama, na tuko pamoja na wewe.
Asante, asante, wasalimie wote hapo.
Mama nawasalimia wote jamani.
Asante sana.
Sana.
Ndiyo mama, wanakusikia hapa watu mbalimbali, mabendi mbalimbali, Watanzania wote.
Okay, okay. Kwa kweli nawashukuru sana kwa hiyo shughuli ambayo mmeamua kufanya.
Ndiyo mama.
Tushikane tu mkono tutafika. Asanteni sana sana sana.
Asante sana.
Nashukuru sana, na leo makundi mbalimbali ya sanaa Tanzania yametamka rasmi Mheshimiwa Rais kukuunga mkono kwenye shida na raha, watapambana na wewe mwanzo mwisho.
Ndiyo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Rais, tunakutakia kazi njema na mafanikio mema. Usiogope, nyuma yako.